Umeisikia Vibaya ya Harmonize, na hii ilikuwa ni ngoma ya kwanza kutoka mara baada ya sakata lake na Paula Kajala kuwa kubwa mtandaoni, na hii ilikuja mara baada ya kusambaa kwa chats na baadhi ya video clip zikimuhusisha star muziki na mmiliki wa record label ya Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia Harmonize kumtumia SMS ambazo hazikuwa zinafaa mtoto wa Kajala, na akijua kwamba yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Kajala ambaye ni mama mzazi wa Paula. So issue inawahusu Paula Kajala pamoja na Harmonize, lakini Rayvanny aliweza kuingilia kati. Sasa hivi tumeona pia Ibra na baadhi ya mastaa tofauti tofauti. Ukipita huko mtandaoni sasa hivi kuna trend ya kila mmoja akiwa ameandika ya kwake, kwa sababu ukianza Vibaya alafu Nyamaza na Hayakuhusu, hizi ni nyimbo ambazo zimeweza kutrend sana. Lakini ukipita kwenye Insta story ya Billnass sasa hivi aliweka mngesubiri kwanza tatizo langu liishe featuring Mzee Yusufu saa 2 asubuhi. Hii trend ilikuja mara baada ya Rayvanny kupost Nyamaza, lakini Ibra kupost Hayakuhusu itatoka na imeweza kutoka pia. Hizi ambazo zimekuwa kama ni utani hivi kwa baadhi ya mastaa, mpaka hivi sasa hatujashuhudia ngoma hata moja ambayo imeweza kutoka. Sio Billnass peke yake, alikuwa ni Whozu pia ambaye alipost Mpigane tu yaishe featuring Bimpo saa 3 usiku. Lakini hakuwa pia Whozu, Nandy pia aliweza kupost kuhusiana na hiki na yeye aliandika mnatuchanganya saa 2 kamili usiku. Lakini mpaka sasa hivi hizi ngoma zote hazijaweza kutoka. Nazungumzia Hayakuhusu ya Ibra ndio ambayo tunasikiliza ikiwa ni diss track kwa Rayvanny, lakini tuna Vibaya ambayo Harmonize amezungumza yale yote yalikuwa yakiendelea kwake na Kajala na hiki ambacho kilikuwa kikiendelea mtandaoni pia kwa ujumla. Tunayo Nyamaza pia kutoka kwa Rayvanny wa WCB Wasafi na CEO wa Next Level Music, zikiwa ni nyimbo tatu ambazo zinazungumza kuhusiana na sakata hili. Rayvanny alirekodi kumnyamazisha Harmonize kutokana na yeye kuona hapaswi kuongea tena, alichokipaswa kufanya ni kuweza kuomba msamaha. So watu wengi wakawa wanasubiri kujua reaction ya baba mzazi wa Paula itakuwa ni ipi. Hapa namzungumzia P Funk Majani, mmoja kati ya producers wakubwa ambao wameendelea kujizolea umaarufu na wameendelea kujenga legacy kwenye kile ambacho wanakifanya. Majani amepost screenshot ya tweet yake na ameisindikiza tweet hiyo na caption, Rapture, it's time to drop some real music. Hashtag mtoto wa taifa freestyle, hashtag wanangu 99, hashtag Bongo Records. Tweet hiyo ya P-Funk inaonekana kuchoshwa na hiki ambacho kinaendelea mtandaoni, hususani kumuhusu mzazi mwenzie. Hapa namzungumzia Kajala, lakini mtoto wake anayefahamika kwa jina la Paula. P-Funk ameandika, nadhani ni muda sasa wa kuzima takataka zote na muziki kuchukua nafasi yake. Mtoto wa taifa freestyle by Rapture ina drop muda wowote kuanzia sasa. So watu walikuwa wakisubiri kuona P-Funk atazungumza nini kwenye hiki ambacho kinaendelea mtandaoni kumuhusu mtoto wake pamoja na mzazi mwenzake. Hapa namzungumzia Kajala, kutokana na sasa hivi kutokuwa pamoja na wanalea mtoto wao. So huu ndo msimamo wa P-Funk kwenye hiki ambacho kinaendelea. Ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao hapendezwi na hafurahishwi kabisa na hichi ambacho kinaendelea mtandaoni sasa hivi, na amekiita takataka. So ni muda wa kuzima takataka na kusikiliza mziki mzuri. Hilo ndo tamko au kauli rasmi kutoka kwa P-Funk Majani ambaye ni baba mzazi wa Paula Kajala tunayemzungumzia hapa kwenye sakata hili la Harmonize. Unanielewa sijui? Kama ushanielewa basi ni time yako wewe kuweza kuacha maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV. Una maoni gani juu ya kauli hii ya P-Funk kuhusiana na kuzima takataka zote? Asante kwa wewe ambaye unatufuatilia kila siku kupitia YouTube channel yetu. Asante pia kwa wewe ambaye umesubscribe na kutana notification kwenye YouTube channel yetu, kwani una enjoy stories zetu kila ambapo tunaziweka. Kama hujafanya hivyo, fanya hivyo sasa hivi kwa kusubscribe na kutana na notification kwenye YouTube channel ya SamMisago ili uwe kwanza kupata taarifa zetu. Asante kwa DSTV pia kuendelea kuwa wanafamilia, una enjoy burudani tofauti tofauti ukiwa na kingamuzi chako cha DSTV, kwani wana offer tofauti tofauti na wana channel nyingi sana kwa ajili yako na familia kuweza kuenjoy. Jiunge sasa hivi na familia ya DSTV kwa kujinunulia kingamuzi chako kama hujafanya hivyo, ili uendelee kuenjoy burudani.